Ndo naenda. Maana mzigo wa leo nao mdogo, nataka nipite pite nizunguke hivi, afu baadaye nitapitia kule kwenye bustani nichukue mzigo mwingine ndo nirudi. Mpaka saa 10 hivi nitakuwa nishafika hapa.
Aha. Basi hamna shida. Ila jitahidi sana huko matembezi yako ya uuzaji wa mboga mboga, uwe makini.
Basi sawa mume wangu, na wewe uwe na siku njema, uwe na kazi njema pia.
Sogea kipenzi. Na wewe pia uuze vyema.
Hivi unajua leo swali mangapi? Hivi unajua siri ya moyo wewe? Hivi unajua umebeba mangapi? Alitaka penzi lako akapitia mengi akaumizwa, ila moyo wake ulilizwa, kateswa na mapenzi. Akapitia mengi, mikata ya mapenzi, akaumizwa kishenzi na kuteswa, teswa na mapenzi. Ah, ah. Penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga.
Yaani kaka unachukua hatua ya kuishi na mtoto wa watu ndani. Yaani nyumbani hujatoa taarifa, wewe kwa wanakufahamu. Hata wewe pia nyumbani hujatuletea wewe wifi kuja kututambulisha. Sasa mimi nimekuja hapa na nimegundua kwamba kweli wewe unaishi na mtoto wa watu humo ndani. Sasa sijui inakuwaje, bahati mbaya katokea mtoto wa watu akafa humo ndani au wewe ukafa, wewe mtoto wa watu unampeleka wapi? Au yeye atakupeleka wapi? Unajua kama mambo mengine unapofanya unajifikiria. Hebu angalia kazi yako mwenyewe unayofanya ni ngumu. Yaani mpaka ikakuingizie 100 200, yaani umefanya kazi ngumu sana. Bado wifi mwenyewe uliyempata muuza mchicha kweli kaka? Ah, mna hapo kakaangu umefeli. Hivi naona kwamba mtaani kote hujaona wadada wa kutembea nao, yaani umeona yule muuza mchicha ndo anakufaa katika maisha yako.
Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Sawa eh? Kila kitu huwa kinakwenda kwa muda. Sawa eh? Huwa tunafuata process taratibu. Sawa. Jambo la mimi kumleta mke wangu nyumbani kuja kumtambulisha, hilo ni muda pia. Ni lazima niishi katika muda. Muda nao unasema. Na kitu kingine, mali ni mipango. Na yule mwanamke muuza mboga ndiyo furaha yangu. Naomba nimwache niishi katika furaha yangu, maana yeye ndiye anasababisha hata mimi napata utulivu wa moyo wangu. Kiukweli ninampenda sana. Kwani wangapi ambao tunawaona katika ulimwengu huu au katika miji yao wana mali lakini hawana furaha? Ni wangapi? Lakini mimi nimempenda na nimemchagua namna alivyo. Haijalishi anauza mboga, lakini hapana, nitapambana naye na nitasimama naye. Kuhusiana na kumleta mke wangu nyumbani, nitamleta tu, ila wacha muda ufike. Nitamleta, lakini pia atatambulika. Mdogo wangu, una vitu vingi sana vya kunishauri, lakini kuhusiana na mahusiano yangu, moyo wangu, kiukweli nakunyima hiyo nafasi.
Penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga. Macho yalikutana, mioyo ikafanana, penzi likanawiri, nyota zikaendana. Penzi likawa mwanana, binti taji, penzi likadondokea kwa mwendesha daladala
Shika hii hapa.
bila kujali.
Dada, nauli ya kutoka mjini mpaka Mzaganza ni shilingi 500 tu. Sasa mbona umenipa hela yote?
Usijali, yaani hiyo pesa ni ndogo sana kulingana na kazi unayoifanya. Ni ngumu sana kakaangu, ila usijali, nitakuongeza.
Shika. Hiyo pesa itakusaidia katika majukumu yako madogo madogo. Kwa hiyo usijali. Yaani hata usio na wasiwasi, nimekupa tu hiyo yote. Ila naomba kitu kimoja, nilikuwa nahitaji namba yako kama utojali. Kwa sababu na safari nyingi sana za kwenda mjini. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji muda mwingi ndio nakutafuta na kupigia unanifuata hapa. Namba yako samahani lakini.
Oh, hayana simulizi mapenzi, hayana serikali mapenzi,
Ah, asante. Naitwa Catherine.
Naitwa Sele.
Asante. Bye.
yanaumiza mapenzi. Penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga. Hivi unajua siri ya moyo wewe? Hivi unajua nahifadhi mangapi? Hivi unajua siri ya moyo wewe? Hivi unajua umebeba mangapi?
Njoo.
Alitaka penzi lako akapitia mengi.
Habari mume wangu.
Salama mke wangu.
Pole na kazi mume wangu.
Asante. Nataka leo niandalie ugali wangu uwe mlaini, maana wali si vyema kulingana na kazi yangu ninayofanya.
Kweli kabisa mume wangu. Umemtoa wapi huyu?
Nimenunua. Unajua mke wangu, nimekaa nimefikiria sana. Nimeona kula yetu si nzuri. Unajua mara nyingi sana tumekuwa tukiendekeza kula michicha michicha, mboga za majani.
Mume wangu. Kweli kuku watu huyu?
Yeah, huyu ni kuku wetu. Unajua tumekula sana michicha mpaka nahisi kabisa tumbo langu inawezekana likawa lina ukijani kibichi.
Kweli mume wangu. Yaani.
Na huu mwanzo kama nilivyokuambia mke wangu, nakupenda.
Asante mume wangu, karibu.
Asante sana. Sasa sikia, huyu peleke ndani, tamchinja sasa hivi, umuandae. Nataka umuandae vizuri. Tena hakikisha kwenye kipande changu tia limau jingi. Tia limau nyingi. Alafu muandae. Tumle vizuri. Maana tumekula kwa shida sana kipindi chote hicho.
Kweli mume wangu. Mimi usijali mume wangu, nitafanya hivyo.
Wala usijali mke wangu. Sawa.
Asante mume wangu.
Usijali mke wangu. Na huo mwanzo tu utakula vingi vizuri.
Mume wangu, yaani na imani hata yaani huko tumboni leo wewe tumbo utashangaa. Kuku.
Yeah, na hiyo ndio maana ya kushangaza utumbo.
Asante sana mume wangu.
Wala usijali.
Ngoja mimi nikatengeneze tengeneze sasa na imani utaenjoy.
Aya. Kampeleke ndani, nitakuja nichinje.
Haya.
Hawa majirani tutakapomchinja huyu tutafikia manyoya, maana hawaishi ubaya bana.
Yanaumiza mapenzi. Penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga.
Kama unavyojua mke wangu, raha ya kula kuku inabidi majirani waone na wasikie. Ndio maana nikwambia hata huu mkeka usiweke kule, ulete huko karibu na mwembe ili kila mtu atakayepita hapa aone. Tumehangaika sana kula mboga mboga za majani. Acha tule kuku sasa.
Ni kweli mume wangu, ndio maana nimeamua kuheshimisha. Nimekuwekea filigisi humo. Tonge la kwanza tu unapoanza kula, uanze na filigisi ingie tumboni wangu.
Asante mke wangu. Na umemtengeneza kama anavyopendaga. Aise. Kosha mtima, onja nawe filigisi.
Ehe. Mpo kujichana wenyewe, mnafaidi tu eh? Hamna wasiwasi wote hmm? Kwenye swala linalowahusu kulifanya mmeshindwa. Sijaja kwa mengi, nimekuja kwa hili moja. Nahitaji pesa yangu.
Ila mzee wangu, hii sio sawa. Lakini wakati wewe mwenyewe unafahamu fika kula ni ibada. Ngoja basi tule kwanza, baada ya hapo tuzungumze kuhusu kodi.
Wewe, kwanza kwenye swala la ibada mimi nitoe. Wewe mtu anapataje ujasiri wa kukumbuka ibada kwenye pesa wewe? Eh? Alafu usinilazimishe kwa sababu wakati najenga hii nyumba hukunisaidia hata kipande cha tofali. Wala huyu mkeo hakufanya kuenda kuwachotea maji mafundi aseme amewasaidia nijue kuna mchango wenu hapa. Nahitaji pesa yangu bwana.
Ni kama mume wangu alivyosema, tuvumilie kwa sasa, hatuna pesa, tuna wakati mgumu sana.
Kweli. Hata mimi naona. Yaani wewe mama unanilazimisha kabisa mimi nikubaliane na uongo wako ingali macho yangu yanafanya kazi vizuri. Si mnakula kuku? Kuku huyu kuna mtu anakula kuku ana hela? Ase mimi ninachohitaji hapa ni pesa yangu. Alafu mbona mnanilazimisha mimi niwaletee shari nyinyi mnataka nini nyinyi? Pesa yangu.
Ila mzee, basi sawa, usituheshimu hata sisi. Heshimu basi hata hichi chakula.
Nikwambie tu hiki mimi nakitamani kukiheshimu ndo kazi. Sawa? Alafu kingine naona nyinyi mnanichelewesha tu. Mnataka sasa hii shari sijui niwaletee delivery kabisa.
Kiasi tu kidogo.
Eh. Haya ndo mambo. Tena hii iwe kwa taarifa yenu. Kama inavyoonekana. Pesa ni nini? Ni kiasi kidogo alivyosema mkeo. Kwa hiyo nakwenda nitarudi kuijia pesa yangu iliyobaki. Tumeelewana? Yaani penye uzia, penyeza rupia.
Oh, hayana simulizi mapenzi
Mambo na mambo sasa. Sijaacha na wala sijasahau. Huyu ni kuku. Huyu ni kuku. Mtamu. Huyu kuku mtamu bwana. Niwaambieni tu mimi nakwenda, siku nitakayorudi. Pati tu.
penzi la muuza mboga,
Haukupaswa kufanya hivyo. Wewe mwenyewe unafahamu fika hii ni hela ya mtaji. Kwa nini umeamua kumpa yote?
Hapana mume wangu, mtaji tutatafuta. Kuliko niendelee kuleta hizi aibu hapa. Usijali mume wangu kuhusu mtaji, tutatafuta tu. Mimi kimradi nina mboga kidogo huko ndani za kuanzia kesho. Basi kesho mimi nitauza hizo mboga na wewe utakachopata kidogo tutaongezea mume wangu. Mtaji utakamilika, nitaendelea kufanya biashara kama jinsi nilivyokuwa nafanya. Usijali kuhusu mtaji mume wangu, kula.
Wake ulilizwa, kateswa na mapenzi, akapitia mengi, mikasa ya mapenzi, akaumizwa kishenzi na kuteswa, teswa na mapenzi. Ah, ah. Penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga. Ah, mm. Macho yalikutana, mioyo ikafanana, penzi likanawili, nyota zikaendana. Mm. Penzi likawa mwanana, binti tajiri, penzi likadondokea kwa mwendesha daladala.